Naona haya mambo. Jamani, jamani, yaani ukiwa Yanga hizi hazikunjiki vizuri, muda wote uko hivi. Unaweza ukawa ujala, lakini hizi zikawa bado ziko hivi. Yanga we, kura kwa Yanga, nikajua uchaguzi. Bwana, kikubwa ni kwamba tuna jambo letu siku ya Jumapili, au sio? Maneno sio mengi ila mpira mwingi, au sio bwana? Ile jamaa anasema unasemaje? Unasemaje? Aribie. Nasemaje? Maneno kidogo, kombe kubwa. Yaani ndio Mtanzania wa kwanza nitakayepiga picha na kombe. Wameenda mara kibao, wameenda wamerudi, mimi nawaona wazururaji tu. Eti mtu anakwambia oh, kuna historia. Hukumbuki historia, unazungumza historia kitu gani? Kama unazungumzia historia, maana yake hata Mohamed Ali mimi leo siwezi kumpiga. Rashidi Matumla siwezi kumpiga. Si historia? Si walikuwa mabingwa wa ngumi? Sasa hivi tunazungumzia historia, tunazungumzia kesho kutwa. Pia tunaongelea jambo la kesho kutwa. Nyie mnaongelea oh, mwaka 93 sie tuli lini, saa ngapi, ilionyeshwa na nani? Azam walikuwepo? Azam walikuwepo? Baraka Mpenja alikuwa anatangaza? Msemaji wao alikuwa na? Yaani kuna vitu ukijiuliza, yani wewe unaona kabisa kwamba Yanga we, kura kwa Yanga. Kuna mtu anajisahau. Maana sio wengine wanasiasa. Mimi mbunge. Kuna mtu kaanguka na tawi. Sasa hivi kaanguka. Ndivyo walivyoanguka Kolos. Kolo mmoja wakiwa wengi, Kolos. Kolos. Wale kuna rafiki yangu mmoja Mzalamu amewaita madunduka. Ukilisikia dunduka, dunduka dude fulani hivi. Yaani alieleweki. Siko peke yangu, niko na wasanii wenzangu. Sio mmoja, wako wengi. Wengine tukawaambia huku msije mtajaza watu. Na watu tunaotaka wakajae uwanja wa Taifa, si ndio? Ile dude linahimili. Kuna watu wana nyama, ali. Watu wana nyama. Kuna watu wamekaa pale, kuna mtu ukimtazama unasema yes. Naona mama, alafu huyu mama ana doto wake. Mama mpashi huyu. Nyie kina mama mapacha mjoeni. Kuona watu wazima wamefikia ukubwa huu na bado mapacha. Pacha mwenzie yuko wapi? Basi hiki kitu ni kikubwa sana cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na hakuna jambo ambalo linawafanya wamama hakuna jambo litawafanya kina mama wakae sawa kama Yanga. Huwezi kuwa Yanga alafu eti ufe mapema. Hawa kina mama mapacha. Mama simama hapo mama. Huyu kulwa yupi?
Jamani, mimi naitwa Asnati aka Paka Mtundu alinishindidali, ukipenda utaniita vituko vya makusudi. Nasema hivi, wale USM wajiandae, maana hapa tunasema kama kalambwanda kama kafashoga, mtu akija pale kwa Mkapa. Na siku hiyo msiba wa shoga utakuwa hauna matanga, matanga wataweka kwao huko Afrika Kusini.
Umesikia eh? Mama Kulwa Doto.
Mimi Kulwa.
We mama Doto.
Mimi naitwa Husna aka Defender Kibaka umbilifti hata siku moja. Unaambiwa Yanga moto wa gesi hauzimwi kwa kupulizwa. Unaambiwa hivi tunatumbua majipu sembuse au vipele, tunawaambia pisha mbele. Ni Jumapili moja patawaka taifa. Unaambiwa hivi nyumba ya mwenzio usiingie usojui utafikiri shoka la buchani.
Bwana, nasemaje?
Yanga ni moja tu, ogopa matapeli.
Asante.
Yanga ni moja tu, ogopa
Moja. matapeli. Ngoja kwanza. Anaitwa Privadinho. Privadinho, hawa mama wanauza Maji. Lakini pamoja na hayo yote, mpaka kufikia umri huu kwa sababu ya Yanga. Huwezi kufika umri huu wewe pacha. Umewahi kuona pacha wazee? Wapi? Wewe dunduka, kuna pacha mzee? Unaondoka mapema. Nawaambia madunduka, kama mko mapacha madunduka, tokeni haraka, njoeni huku haraka, muda ndio huu. Kina mama wanauza maji wamepata pesa yao hapa 10,000 kumi. Bi Asnat na Bi Asna, Bi Husna na Asnat, au sio? Wale pale pacha nani na nani? Mwantumu na nimesikia kama Mwantumu.